Habari kamili. Dodoma. Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi David Silinde amesema katika kipindi cha miaka miwili tangu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, serikali imenunua madume ya ng'ombe ya kisasa 366 yenye thamani ya shilingi milioni 878.4 ili kuboresha mifugo nchini. Silinde amebainisha hayo wakati wa hafla fupi ya kugawa madume 40 kwa vikundi vya ufugaji 20 katika kata ya Dakawa, halmashauri ya wilaya Mvomero mkoani Morogoro ili kuboresha mifugo yao ya asili. Amesema Rais Dr. Samia amefanya kazi nzuri katika kipindi kifupi kwenye sekta ya mifugo akiwa na lengo la kuinua wafugaji nchini kwa kuwa na mifugo bora na ya kisasa. Akimwakilisha mkurugenzi wa idara ya uzalishaji na maendeleo ya masoko kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, afisa mifugo mkuu Bazili Mataba amesema ng'ombe hao 366 wamegawiwa kwenye halmashauri 8 katika mikoa 8. Kwa kumaliza taarifa ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi David Silinde amesema serikali imenunua madume ya ng'ombe ya kisasa 366 yenye thamani ya shilingi milioni 878.4 ili kuboresha mifugo nchini. Na huo ndo mwisho wa taarifa ya habari kutoka ZJTV.
Mambo vipi? Kwa majina yangu naitwa Josephine, ukipenda unaweza kuniita Fina. Leo nimetembelea sehemu moja amazing sana. Ni ZJ Studio, ni studio nzuri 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 sana. Inafanya matangazo, ina rekodi audio song, ina shoot video. Unakosaje kwa mfano? Gharama ni nafuu sana. Wai wewe!